Tunataka tuzungumzie kuhusiana na WCB. Hivi karibuni kuna kauli fulani ya mmoja kati ya wakongwe wa mziki wa Bongo Flava producer P Funk kuhusiana kwamba lebo ya WCB kuna namna fulani inakandamiza wasanii katika mikataba, na imekuwa ni kauli ambayo imekuwa inakinzana na baadhi ya Salamu akajibu pale, lakini pia leo Fela ametoa kauli fulani. So far wewe ni manager, ukiona kauli kama zile una lipi la kusema?
Umesema amesema mkongwe. Mheshimu mkongwe kasema, tuachane naye. Na mheshimu sana P Funk. Tumwache.
Lakini mikataba ya WCB ikoje?
Mkataba haupo kwenye mic wala kamera, tumwache Majani. Sha kumwona mtu amebandika mkataba kwenye mic, kwenye kamera? Shai kumuona?
Hapana, hapana.
Basi tumwache.
Lakini
Heshima ya Majani ni kubwa kwenye industry, tumwache.
sawa, lakini Babu Tale, nini maoni yako kuhusiana na hilo?
Sina maoni kwenye hilo kwa sababu amezungumza, amesema mkongwe, tumwache.
Lakini si mkongwe kwamba kuna maoni pia labda hajajua la ndani likoje na namna mnavyo.
La ndani linabakia ndani. We have to be very professional. Ukimwona mtu analitoa la ndani sebleni, hajafundwa huyo. Nina miaka kibao kwenye music industry. Nikizungumza nazungumza ninachokifahamu, lakini tuna transform from music kuwa to business. Kwa hiyo inapokuwa business inakwenda kwenye contract, makubaliano. Makubaliano hayawakwi mezani kama mahoka mnapiga kelele. Makubaliano ni ya ndani, kwa sababu unapomuona mtu sasa anasimama kuyachambua makubaliano, ana mashaka. Na ukimwona mtu anachambua makubaliano ya watu wawili ambao yeye hajakuwepo, ana mashaka. Au na huyo mtu pia yupo kwenye matatizo. Msamee, mheshimu.
Lakini haya labda yameibuka kutokana na tulimwona Harmonize akajitoa, tukamwona Rich Mavoko akajitoa, sasa hivi Rayvanny akajitoa, na wengi wanahisi huenda ni kutokana na hii mikataba. Labda wenyewe mna lipi la kusema kwa upande wenu wa WCB?
Sisi mimi sina la kusema, sisi ni wafanya biashara, kwa hiyo la kusema sijaliona. Tunaheshimu kila mtu ambaye anayeona kwamba ana room ya kujaji kwenye biashara yetu, lakini Afrika inatambua mchango wa WCB kutokea Tanzania. Kwa hiyo usiwaache watu wakutoe kwenye reli yako. Our vision ni kutoka kwenda international. Tunabaki kwenye vision yetu.
Sawa.
Ukiwaona watu wanataka kukujaji alafu ukawafuata, unatoka kwenye kile ambacho umekidhamiria. Kwa hiyo hilo hatuko tayari bado.
Sawa.